Mara baada ya mchezo wa Yanga na Azam kumalizika na Yanga kuibuka na ushindi wa magoli 3-2, mashabiki wa Yanga walisikika wakiimba kwamba hawamtaki Feisal, no Feisal no problem, na Yanga inaendelea kufanya vizuri. Hii ni mara baada ya Feisal Feitoto kudaiwa kutaka kuvunja mkataba na klabu yake ya Yanga na kuhamia klabu nyingine ambayo inatajwa kuwa ni Azam. Na leo hii kiongozi wa zamani wa klabu ya Simba Aden Rage, mara baada ya Feisal kutajwa kwamba amerejea katika kikosi cha Yanga, ameomba mashabiki wa Yanga wamsamee, na hii hapa ndiyo kauli yake kiongozi wa zamani wa Simba Aden Rage. Hebu tumsikilize hapa.
Kama ameridhika ye mwenyewe mchezaji, amegundua amefanya kosa na viongozi wamekaa wameridhika, basi mimi nawaomba tu wamsamehe, wamchukue mchezaji wao kacheze. Ni kijana mdogo, wana option mbili Yanga, aidha kumsamehe au kumruhusu aende klabu anayotaka. Kwa hiyo kama Feisal ameelewa makosa yake na amewaomba radhi viongozi na wanachama na mashabiki, hakuna haja, kwa sababu bado ni kijana mdogo, ana umri na bado ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo si vizuri kumpuuza hata kidogo. Yote mawili yanawezekana. Kama ni uongo hajaongea na viongozi wa Yanga, basi viongozi wa Yanga watumie busara, wakae meza moja na Azam, wamuuze kwenda Azam au timu nyingine yote anayotaka kwenda mwenyewe. Lakini kwa kawaida si vizuri kukomoana. Busara mara nyingi inatakiwa kutumika katika masuala haya ya michezo.